Familia wa Shamba Hub, leo tuko hapa maeneo ya kilimo 88 Mbeya, Tanzania. Tuko hapa kwa ndugu yetu Venance Ngogo. Yeye ni mkulima lakini pia mfanyabiashara. Amejikita sana katika ukulima wa nyanya na viazi, na kama unavyoona hapa leo tumetembelea katika shamba lake hili la nyanya kubwa kwelikweli, kutokea hapa barabarani mpaka kule mwisho katika ule mti unaoona kule mbele. Na leo tumekuja hapa kwa ajili ya shughuli moja tu, kwa ajili ya uvunaji wa nyanya. Na kama unavyoona hapa, hii ndio kwanza asubuhi na nyanya kama unavyoziona, na tuko hapa na ndugu yetu Venance au Baba Roma, watu wengi wanamfahamu hivyo. Atueleze namna gani ambavyo ameweza kulima kiasi chote hiki cha nyanya. Baba Roma, karibu sana, na watu wangependa kufahamu ni eneo kiasi gani ambalo umelima nyanya, lakini pia matarajio yako ni kutoa kiasi gani cha matenga ya nyanya.
Narudia tena kusema asante sana ndugu mtangazaji, nashukuru kwa kunitembelea. Hakika nimefurahi. Ndugu wa Tanzania wenzangu, nipo hapa ni shambani pangu kama alivyosema mtangazaji. Hili shamba kama unavyoliona ni shamba kubwa sana. Ila angalizo kidogo ni kwamba kwa hali ya mwaka huu ilikuwa ni ngumu kidogo, kulikuwa na ukame mkubwa. Ndio maana nyanya hii bado siioni kama ndo nyanya inayokuaga miaka yote.
Ndio.
Lakini ukweli ni kwamba namshukuru Mungu mpaka hapa nilipofikia pako vizuri.
Ndio.
Kwa hiyo ameniuliza swali kwamba ni matenga mangapi na shamba ni ekari ngapi. Kama unavyoona mwenyewe shamba hili hapa ni ekari 1.5 kwa nyanya hizi za fito. Ingekuwa ni nyanya ya hapa chini haya wanaolima za chini hizi ingekuwa labda ni ekari 1, lakini kwa nyanya ya fito hii ni ekari 1.5. Tena iliyojaa vizuri.
Ndio. Hapo umepanda nyanya ya aina gani? Naona nyanya zako zimenawiri kweli kweli, kubwa na zinapendeza.
Nyanya yangu hii kama mwanzoni mlivyofika nikasema mimi nalima nyanya hii, silimi nyanya aina nyingine. Nalima hii nyanya kwa sababu inastahimili kwanza magonjwa. Hii nyanya kama kawaida ni dumudumu.
Na dumdumu ile ile.
Niliwaambia mara ya kwanza kwamba ni dumudumu. Ni dumudumu, na ninashukuru mlivyokuja mara ya kwanza, kwa kweli watu wengi wanauliza na nimejifundisha kitu ndugu mtangazaji, kwamba kwa Watanzania ni kweli kuna vitu tunashindwa kuvipata vitu vizuri, tunapata vitu vibovu.
Ndio. Ndio.
Manake toka mmefika hapa watu wengi wananipigia simu wanauliza, na wengine wamefika shambani hapa ule mwaka jana mlipofika hapa.
Ndio. Ni kweli.
Wamefika wamechukua mbegu, na nashukuru pia wengine huko wameenda wamefanikisha.
Ndio.
Baadaye kama utanani itabidi niwape namba watu wa Dodoma, wapo Dodoma huko wamefanikisha, wengine wameferi, lakini najua inawezekana ni mtaji, aidha ufuatiliaji au hali ya hewa.
Tuzungumze nao. Au hali ya hewa. Ndio.
Asante sana.
Naam. Amelima nyanya aina ya dumdum kama mwaka jana tulivyokuambia, na kama unavyoona hapa tuna tenga chache tu, lakini leo hii anatoa tenga zaidi ya 80, na ukiangalia jumla tangu ameanza kuvuna mpaka sasa katika eneo hili ni mivuno 6 leo hii anakamilisha, lakini bado nyanya zinaonekana ndio kwanza kama hazijavunwa. Unatarajia kuvuna kiasi gani cha matenga, yani kwa haraka haraka, kwa sababu sasa hivi ukiangalia tangu ameanza kuvuna mpaka sasa ni matenga zaidi ya 200. Na nyanya ndo kwanza bado zinahitaji hizi. Unatarajia kuvuna kiasi gani cha matenga kwa haraka haraka?
Kwa haraka haraka, ndugu mtangazaji, sijajua matenga jumla ya shamba lote au kwa leo shamba.
Shamba zima, shamba zima.
Kwa kweli hapo siwezi nikakadiria, manake nyanya wewe mwenyewe unavyoangalia iko bado, na hapa saa hizi ndo inaanza kuchanganya.
Ngumu nyingi. Ndio.
Kwa hiyo kukadiria jumla ya matenga itakuwa ni ngumu. Hii ingekuwa labda kwa leo kwamba yanaweza katoka mangapi, hilo ni jibu.
Leo nahisi anaweza kutoka mangapi?
Leo kuanzia 80 kwenda mbele.
Kwenda juu. Aha. Na kilimo hiki ambacho unakifanya, kuna kilimo umesema cha fito na cha chini. Hiki cha fito na cha chini, kipi bora kwa yule ambaye anahitaji kulima nyanya aina hii ya dumdum?
Yani kwa kilimo cha nyanya ya chini na hii, ndio maana mimi nimesema sipendi kabisa nyanya ya chini, kwa sababu kuna vitu nimejifundisha. Kwa mfano ukiwa hali ngumu, labda ndo kama hali ya mwaka huu, inaweza ikawa ni ngumu kidogo. Alafu la pili, biashara ikiwa mbaya, kama hapa katikati huko nyuma biashara ilikuwa mbaya, Unaweza ukachuma mara mbili mara tatu, au imekuja mvua kubwa ikinyesha nyanya ya chini ikilala chini tayari pale utakuwa umeingia biashara, itakuwa ni ngumu. Lakini nyanya ya fito hii hata ingenyesha mvua namna gani, kwa sababu itakuwa inafuata miti.
Biashara. Ndio.
Ndio maana mimi naipenda, haiwezi kuharibika haraka haraka tofauti na nyanya ya chini.
Aha. Taratibu za nyanya hii ya miti kwa yule ambaye anahitaji hivi sasa kulima nyanya aina hii ya dumdum, taratibu zile za kufuata
Aha. Taratibu, ndugu watangazaji na wasikilizaji, ni kwamba nyanya ya fito ni kwamba kwa mbegu hii kwanza siwezi nikamshauri mkulima yeyote kama hana fito eti aanze kuilima hii nyanya.
alime, kwa sababu hii inataka kutembea.
Siwezi nikamshauri hata kidogo, ni bora aache. Lakini kama unaishi sehemu yenye fito, tena fito zilizo imara, na kushauri nunua hii mbegu, ila ufuate utaratibu kama nilivyoeleza kipindi kilichopita. Na leo nazidi kusisitiza kwa sababu nimeona watu ni wengi wanaoulizia na wanaotaka kulima.
Ndio.
Hii nyanya, ndugu mtangazaji, inatakiwa mtu anayejituma. Narudia tena, anayejituma. Sio mtu anayetizama kwa jicho alafu anaenda kufanya. Hapana. Ujitume ndipo unaweza ukayakuta matunda kama haya. Fanya kazi, raha yake utakuja kama leo. Leo hii na uwezo nikasema bwana mtangazaji, tupite sehemu niwaweke hata kitimoto mle, kwa sababu tayari nimefanya kazi, ninashika hela.
Baba Ngogo, haufungi wewe?
Ni ukweli, ni ukweli.
Kitimoto?
Wewe si unaona mwenyewe hapo?
Ni kweli. Naam. Changamoto ambazo umekumbana nazo katika kilimo chako hiki mwaka huu ni zipi?
Asante sana. Ndio maana nilitanguliza pale mwanzo, changamoto mwaka huu kwa kweli mvua imechelewa sana. Kwa hiyo nimetumia jitihada za ziada sana kuchota maji na kumwagilia.
Ekari moja zote hizi umemwagilia.
Nimemwagilia.
Aha. Naam, sawa. Kuna chochote kile ambacho sijakuuliza na ungependa mtazamaji hivi sasa ambaye anakutazama aweze kukifahamu kutoka kwako kuhusiana na kilimo hiki?
Vitu ni vingi kwa kweli, kwa sababu nimeshajifundisha Watanzania wengi wanapenda kulima. Na changamoto ndo kama hivi unavyoniuliza, changamoto zinakuwa ni nyingi. Na ndugu wasikilizaji, popote mlipo, mikoa ya Dodoma, Tarime, Kigoma, sana sana huko Ruvuma, watu wengi mnaniuliza. Changamoto ya mwaka huu kwangu mimi ilikuwa ni jua, na nyanya hii inapenda kidogo mvua, maji. Yaani mwagilie ije ikumbane na mvua. Kwa hiyo mwaka huu mvua ilikuwa kidogo, lakini nimejitahidi, nimepambana mpaka nimefikia hapa.
Aha.
Kwa hiyo changamoto kubwa ni ukame kwa hali ya mwaka huu. Na kama kuna sehemu ndugu zangu wana maji yanapatikana kiurahisi, na washauri mbegu hii waifuatilie, walime, itawasaidia.
Walime hii. Naam. Jambo la kustaajabisha ni kwamba Baba Roma anasema mwaka huu kulikuwa na changamoto ya mvua. Lakini ukiangalia nyanya zake unaona kabisa kwa jicho la kawaida unaona kama hakuna changamoto, yani zimemea kote, yani nyanya zipo za kutosha. Lakini yeye anasema kwamba kulikuwa na changamoto ya maji. Yote kwa yote, wewe kama unahitaji nyanya hivi sasa unaweza kumtafuta katika namba zake hizo ambazo amezitaja, lakini pia kama uko ndani ya Mbeya unaweza kufika maeneo haya ya kilimo. Hii ni Uyole.
Huyo ndio.
Uyole, Mbeya Tanzania, kwa ajili ya kuweza kupata nyanya. Nyanya zipo za kutosha, ni wewe tu useme unahitaji kiasi gani. Ndani ya Mbeya, maeneo ya karibu, maeneo ya Uyole atakuletea maeneo ya barabarani, lakini kwa watu wa mbali mnaweza kupiga simu na kufika kwa ajili ya kuchukua nyanya. Nyanya zipo nyingi, ni wewe tu na uhitaji wako. Sasa kwa yule mtu ambaye anahitaji nyanya kutoka kwako, leo tuzungumzie nyanya tu, anaweza kuzipata nyanya kwa namna gani? Mawasiliano na vitu vingine.
Anayehitaji nyanya, ndugu mtangazaji, mimi nimesema nina namba 2, na nilitangaza hata awamu iliyopita kwamba namba hizi naziitaga namba za Magufuli, hazipotei.
Za muda mrefu.
Yaani nikipoteza simu na ilinio. Kwa hiyo namba hizi ni za muda mrefu na zinapatikana muda wote.
Ndio.
Kwa hiyo namba zenyewe nazitaja kama ifuatavyo.
Ambazo ndio.
Kuna Voda ambayo ina 0767 53 69 91, na nina Airtel ambayo ina 0786 72 90 95.
Naam.
Nimalizie na namba hii ya mama, manake mama na yeye ndiye anashughulika sana na uuzaji. Unaweza ukaona mimi niko mbali, mimi kama nilivyokuambia ni mkulima wa viazi, naenda Njombe huko. Kwa hiyo kwa mtu ukiona nani unahitaji sana sana nyanya, mimi nilisema namwachia sana mama. Namba yake ni 0764 25 81 73.
Ndio. Naam.
Yaani kama unahitaji nyanya, wasiliana na huyu mama hapa, utazipata kiurahisi zaidi.
Naam, kama unahitaji nyanya, namba ni hiyo ambayo ameitaja. Kuna namba yake na namba ya mama ambaye yeye ndio muuzaji mkubwa kabisa wa nyanya ambaye anakaa katika lile eneo la biashara. Mimi naitwa Soti Biego, tulikuwa hapa maeneo haya ya Uyole, Mbeya, Tanzania kwa ajili ya kukuletea kipindi hiki, namna bora na namna ya uvunaji wa nyanya. Leo tulivuna nyanya nyingi kwelikweli kama unavyoziona hapa, na zingine nyingi tayari zimeshatoka kutoka maeneo haya. Mpaka wakati mwingine, usisite kuweza kutufuatilia katika vipindi vyetu mbalimbali vya kilimo na ufugaji katika YouTube chaneli yetu ya Shamba Hub TZ. Asante sana.
Asante sana.